Child welfare.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula amesema kwamba kuna haja ya dharura ya kufungua mkwamo unaoshuhudiwa sasa kuhusiana na uundwaji upya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Katika ziara ya kaimu balozi wa Marekani aliyemaliza muda wake Mark Dillard, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula alieleza kusikitishwa kwake na kucheleweshwa kwa uundwaji upya wa chombo cha uchaguzi IEBC kwa takriban miaka miwili hadi uchaguzi huo kutokana na kesi moja ama kesi zilizowasilishwa mahakamani na watu mbalimbali ili kuzuia kuapishwa kwa walioteuliwa kuhakikisha kuidhinishwa na bunge. Spika alikariri kwamba ingawa maoni ya umma kuhusu tume ya IEBC yalikuwa duni, kulikuwa na haja ya kuruhusu tume hiyo kuanza mchakato wa kuijenga upya kwa kujiandaa vya kutosha kwa uchaguzi wa kuziba mianya yote ya uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika na unaoweza kuthibitishwa.
For review and delimitation of boundaries. Yes. For both constituencies and civic elections wards. We're running late in enlisting voters because we have a huge young population who have come of age and who have not registered as voters. They must enter the voters' roll. Our courts have said that we should not interfere with the voters' register at least a year to elections. They need to clean up dead voters, enroll new eligible voters. And I thought we were coming to an end of getting IEBC in place, but litigants are still rushing to court. Get public views and say, do you want to demonstrate? You want to give a petition? If it's to the judiciary, where do you deposit it? If it is to the legislature, where do you deposit it? If it's to the executive, where do you deposit it? So that it's, if you go to UK, there are bunches and bunches of demonstrators. They come, they are told, stand in some court, say what you want, you have a petition. They'll say all obscenities against everybody.
Na tukirejelea stori yetu ya hapo awali.